Hata Wakenya pia wenzetu wa Afrika Mashariki nao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Aston Villa. Naamini kwa mwanzo huu mechi yake ya kwanza anafunga goli. Wazungu wanasema the future is bright, kwa maana ya kuna mwanga ambao unaonekana huko mbeleni kwamba huenda ile trend ya yeye kufunga ikawa nzuri zaidi endapo ataendelea pia kuendelea kuzoeana na wenzake ambao wanacheza nao katika first 11.
Sawa, na ufungaji wake kwenye mchezo wake wa kwanza una maana yoyote na una picha kwa klabu ya Aston Villa ambao kimsingi walikuwa wanahitaji mtu kama Samatta kwa muda mrefu?
Dean Smith jana tumemsikia katika interview ambayo alizungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo anajivunia kwa dirisha hili dogo ni kuongeza ukubwa wa kikosi chake, na hasa katika eneo la ushambuliaji baada ya kuumia kwa mshambuliaji wao tegemeo Wesley, na walikuwa wanamhitaji mtu wa kaliba ya Wesley lakini ambaye anaweza kaja na options nyingine katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mtu kama Samatta kuja hajaja kwa bahati mbaya, ilikuwa ni project ambayo Aston Villa kupitia maskauti wao waliweza kufanya scouting ya nani ambaye anaweza kaja dirisha dogo kwa ajili ya kusaidia eneo la ushambuliaji la timu hiyo, na tayari kile ambacho alikiamini Dean Smith ndicho ambacho kinaanza kuonekana kwamba mchezaji kama Mbwana Samatta kufanya aliyoyafanya akiwa na klabu ya Genk, klabu ya Mazembe, sasa Genk, sio kwa bahati mbaya kwamba ni mtu mwenye uwezo, na ndio maana anasajiliwa na leo ana deliver kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuisaidia Aston Villa ambao kimsingi inashika nafasi ya 17 baada ya Bournemouth kupata ushindi leo, na bado anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anabaki kwa msimu unaokuja. Bado vita ni kubwa sana, lakini kwa Smith kuamini kwamba Samatta angeweza kumsaidia, hilo ndio ambalo linaanza kuonekana katika kikosi cha Aston Villa.
Sawa, Shafi atakuwa tayari.
Umemwangalia eh? Maki alikuwa anajaribu kupiga.
Shafi
Kama yuko tayari basi mimi inaita.
simu yake inaita. Nazungumza naye. Uko tayari na kupaka.
Yuko tayari. Shafi, naamini unatupata na wewe inawezekana ukawa mmoja kati ya Watanzania ambao au Mtanzania pekee ambaye ulikuwepo pale Vitality kushuhudia mechi ya Bournemouth dhidi ya Aston Villa. Aston Villa anapoteza, lakini kubwa ni Mbwana Samatta kufunga goli katika mechi yake ya kwanza ya EPL. Binafsi wewe umejisikiaje baada ya Samatta kufunga goli? Manake umekuwepo England kwa muda mrefu kidogo, na kama kuna mashabiki ambao umezungumza nao wa Aston Villa, nao wamepokeaje kwa Samatta kufunga goli leo?
Mechi imemalizika kwa ushindi wa mabao 2-1 kwa timu wenyeji ya FC Bournemouth. Swali kubwa ni Ali kufunga bao la kufutia machozi ambalo pia ni bao lake la kwanza kwenye mechi yake ya kwanza ligi kuu ya England. Bao ambalo limemwandikia historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kufunga bao katika ligi kuu ya England. Kusema ukweli, toka mchezo ulipoanza ilionekana matumaini makubwa kwa mashabiki wa Aston Villa yapo kwa Samatta. Mara nyingi walikuwa wakijaribu kumuimba kama sehemu ya kumotivate, wakiamini kwamba ni mtu ambaye anakuja kuwasaidia. Na kikubwa ambacho kilikuwa kinawapa matumaini ni namna ambavyo alikuwa anacheza. Mara nyingi alikuwa akijituma, mpira ukitoka nje na uwahi kurudisha ndani. Ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo vinapa matumaini mashabiki na kuona kwamba huyu mtu yupo kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa hiyo mara kadha wa kadha walikuwa wanaimba jina lake, ule wimbo maarufu ambao mashabiki wa Genk waliuanzisha, naona umetaradadi umekuja hadi huku. Na bahati nzuri akafanikiwa kufunga bao ambalo lilimwapa matumaini mashabiki wengi wa Villa, na wote wanaonekana kufurahishwa na kiwango chake. You as an Aston Villa fan, do you have any comment about the performance of today's game?
Yeah, it was shit.
Yeah, it weren't very good.
Look, I love Dean Smith, but when they went down to 10 men, all should have come off, and we should have got another forward on or midfielder.
Weren't very good at all.
It was terrible, terrible. It was a game we shouldn't have needed to lose, and we've lost.
And what's the comment about Ali Samatta?
Yeah, I thought he did all right. He did well. Took his goal well. He couldn't do no more. He never had much service again. So, yeah, he did his best he could.
Huyo ni shabiki wa Aston Villa akitoa maoni yake juu ya mchezo wa leo, na anaonekana na hasira kidogo kwa sababu ya matokeo yenyewe hayakumfurahisha.
Lakini kikubwa ni namna ambavyo Ali ameingia dakika 90 za kwanza akiwa amemaliza na ameimpress, amefanya jambo kubwa sana sana sana, na ameonyesha kwamba anataka, ndo kitu kikubwa hicho ambacho kimekuwa kikimtofautisha sana sana. Hakati tamaa, anacheza kwa faida ya timu na nafikiri itamsaidia kumpa confidence. Matokeo Amini kufunga bao leo kumemfanya kujiamini, lakini pamoja na kuwa amefunga bado anaonekana nguvu ni changamoto sana kwa upande wake. Ukiangalia mara nyingi kwenye one against one, hasa mipira ya juu na position anaocheza ya striker, asilimia kubwa ya wachezaji wanaocheza pale nyuma ni mabeki wenye mili mikubwa, walikuwa wanampa sana changamoto. Kwa hiyo silaha yake ni mbio na style ya uchezaji ya Villa, wanapiga mipira ya juu na ili aweze kupata kilicho bora kwa Ali ni kupossess mpira na kupiga pasi nyingi za chini za haraka ili kuweza kupata advantage ya mbio zake. Mipira ya juu inampa kidogo shida, naamini baada ya muda ataenda gym kidogo kwa ajili ya kuongeza nguvu na atapambana nao.
Nimemsikia shabiki wa Aston Villa Shafi akikasirishwa na performance ya timu kwa sababu Bournemouth walikuwa pungufu katika mechi ya leo. Labda kuna mtu mwingine ambaye umezungumza naye kuhusiana na mechi hii ya leo ya Aston Villa dhidi ya Bournemouth, na yeye ana mtu mwingine huyo, labda pia tupate watu wengi ambao wanaweza kumzungumzia Samatta, hasa ambao wapo hapo nchini England.
Edgar, niko na James ambaye ameshuhudia mechi mbili. Nataka tupe analysis ya kiwango ambacho Ali amekionyesha kwa hizi mechi mbili. James, you have watched two games so far for Ali. Any comment?
Yeah, I think he's been excellent. I think he was a little bit slower on Tuesday, but now he's found his feet. I think he knows the pace of the game. He was a willing runner, got in behind a lot and scored a great goal, which is always endearing to the fans. But his all-round game, especially in the first half, linking play, coming in, dropping off, going again, was excellent. So yeah, bodes well for the future.
Naona mawasiliano, lakini kadiri mawasiliano yatakavyokuwa mazuri tutaendelea kuungana naye Shafii ambaye yupo pale nchini England na ameshuhudia moja kwa moja mechi ya Bournemouth dhidi ya Aston Villa. Huyu wa pili ndio kwa kumsikia anasema hiki ndio ambacho amekitegemea kutoka kwa Mbwana Samatta kwa kuangalia mechi ya kwanza alivyocheza, mechi ya pili kuna improvement. Sio tu kufunga goli lakini pia uwezo wa kumaliza dakika 90, kwa sababu mechi ya kwanza alionekana kana kwamba misuli ilimpa shida, lakini all in all ni kwamba ameanza vizuri katika mechi yake ya kwanza ya EPL. Tunasubiri michezo mingine inayokuja kwa sababu hii ni round ya pili ya ligi kuu ya soka nchini England ambayo tunaelekea ukingoni
Na mechi inayofuata dhidi ya Tottenham Hotspur.
dhidi ya Tottenham.
Kwa hiyo nafikiri bado Aston Villa kama club wana kazi kubwa ya kuifanya kuhakikisha wanabaki katika Premier League, lakini kwa Mbwana na yeye ana kazi ya kupambana kuimprove yale maeneo ambayo yanaonekana yana changamoto, hasa issue ya nguvu ambayo hata Dauda pia amejaribu kuizungumza hapo.
Kwa sababu bado tuko nchini England, tutazame na matokeo ya michezo mingine ambayo imechezwa leo.
Inawezekana weekend hii ikawa ya weekend ya mabeki kwa klabu za ligi kuu ya soka nchini England ambazo zimecheza michezo yake ya leo.
Hakika.
Mechi ya mapema kabisa Leicester wakiwa pale nyumbani Kings Power wanalazimishwa sare ya magoli 2-2. Antonio Rudiger akianza kufunga goli dakika 46 ya mchezo, Harvey Barnes akisawazisha dakika 54 ya mchezo, baadaye Ben Chilwell anafunga goli la pili kwa upande wa Leicester, lakini Antonio Rudiger tena anasawazisha kwa upande wa Chelsea.
Hakika bado nafikiri changamoto inabaki kuwa ni ile ile kwa Chelsea. Tammy Abraham ameonekana kulazimika kuendelea kucheza kwenye mechi ya leo, japokuwa inaonekana alicheza akiwa bado ana maumivu ambayo aliyapata wiki chache zilizopita, na bado eneo la ushambuliaji la Chelsea bado halijakuwa na mpangilio mzuri wa namna ya kutafuta goli, na ndio maana tumeshuhudia magoli mawili akifungwa na mlinzi.
Na nakumbuka mara ya mwisho kwa Chelsea kwa magoli mawili kufungwa na mlinzi ilikuwa dhidi ya Fulham mwaka 2013, John Terry wakati huo akiwa na kikosi cha Chelsea. Lakini pia
Nakumbuka tukio la katika Champions League, lakini Branislav Ivanovic kwenye mchezo dhidi ya Liverpool aliwahi kufanya hivyo huko nyuma kwa kufunga magoli mawili kati ya manne ambayo Chelsea iliyapata.
Ivanovic pia. Willy Caballero anaanza mbele ya Kepa, miaka 38 kucheza katika klabu ya Chelsea.
Akiwa ndo goalkeeper ambaye mwenye umri mkubwa katika kwa msimu huu kucheza katika ligi, ukiacha Mark Schwarzer ambaye Mark Schwarzer yeye alidaka akiwa na klabu hiyo ya Chelsea akiwa na umri wa miaka 41.
Ligi. Na nafikiri hakika, na nadhani Edgar, changamoto kubwa ambayo pengine imemfanya Lampard kuamua kufanya mabadiliko kwenye eneo la goalkeeping nadhani ni kutokuwa katika hali nzuri kwa bwana mdogo Kepa Arrizabalaga. Nadhani anapitia zile changamoto za kuwa mgeni katika ligi, na kwa msimu huu Chelsea wanaonekana hawajaseto katika idara nzima ya ulinzi. Kwa hiyo kwa wakati fulani inaweza ikawa inamgharimu zaidi yeye kwa udogo wake na kutokuwa kwake na uzoefu. Wakati mwingine kumpumzisha inaweza ikawa ni jambo la busara kumfanya aweze kupata akili mpya atakapopata nafasi kwa mara nyingine.